Kamati ya uhasibu bungeni PAC kupitia kwa katibu wa bunge la kitaifa Justin Budi ilimwandikia kinara wa upinzani Raila Odinga barua ya kumwalika kufika mbele yake siku ya Jumatatu kuwasilisha ushahidi alionao kuhusu sakata ya Eurobond. Barua hiyo ameipokea, lakini hatakubali mwaliko huo kwa sasa.
I have no issue appearing before a Public Account Committee, but as it were, the letter referred specifically to the Auditor General's report of the financial year 2013-2014.
Kulingana na Odinga, maswala yaliyoibua kuhusu hati ya dhamana ya Euro hayamo kwenye ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka 2013-2014 na amehiari kusubiri hadi ripoti ya mwaka 2014-2015 ichapishwe kufikia mwezi Juni mwaka huu.
I therefore have suggested to them that in those circumstances they defer and that I would be willing to come before the committee after the auditor's report has come out, has been published.
Hata hivyo, wabunge wa Jubilee walikuwa wamemsubiri Odinga afike mbele ya kamati ya PAC siku ya Jumatatu, huku wakiwa wamejihami kwa maswali kuhusiana na madai ya wizi wa shilingi bilioni 140.
So lazima mimi tunamwongojea, lakini mimi namjua. Utasikia Raila Amolo Odinga amesema hawezi kuja sababu hana ushahidi, hana ukweli. Yeye ile ako naye ni propaganda.
I have been a member of parliament for 20 years. How could I be afraid of meeting newcomers like Mr. Duale, who are basically my students?
Na atakapofika mbele ya kamati hiyo ya PAC, Odinga ana masharti fulani.
Lazima sakata ya Eurobond, lazima hiyo jamvi ifungwe na Wakenya waambiwe pesa imepotea au pesa haijapotea. Na yule ambaye atasema pesa imepotea anatoa ushahidi ni Raila Odinga. Maswali chungu zima ajitayarishe. Mimi mwenyewe niko na maswali 20.
It is not a question of me going to be asked tough questions. I will insist that it must be a proper civilized engagement for the purposes of providing information to the committee. In other words, that we must be allowed to make a presentation and then we can be able to take questions.
Gavana wa Benki Kuu nchini Dr. Patrick Njoroge ametetea mchakato mzima wa hati ya Eurobond na kusisitiza hakuna fedha zozote zilizofujwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.